Mbele yenu ni viongozi wa kaunti ya Marsabit, County Assembly ya Marsabit, na mimi ninaitwa Tura Ruru Lema, mwenyekiti ya mambo ya security katika bunge. Na leo nataka kusema tuko na huzuni sana kwa mambo ambayo yametendeka jana ama usiku na katikati ya Ildimtu na Forole. Mahali lori ilipigwa, lori ambayo inaenda na watu ilipigwa na watu wale walikuwa ndani waliuawa, watu karibu watu nane, watano wa Gabra, moja Mborana, mwingine Mburji na wawili walipata jeraha baya sana, wengine wamefika hospitali hapa Marsabit na msichana moja wa shule pia ambaye aliweza kuepuka bila shida yoyote. Na kama viongozi tunasema tuko na huzuni sana kwa mambo ambaye yametendeka. Tunajua mahali tumetoka kama kaunti hii yetu ya Marsabit kwa mambo ya insecurity, na kwa muda kidogo tumepata nafuu na tumeendelea vizuri. Na hii mambo ambayo imetendeka jana usiku ni jambo ambaye inasikitisha sana viongozi wenu hapa, na tunaikashifu sana, na tunasema kwa watu wetu poleni, kwa familia ambayo wamepoteza wapendwa wao tunasema poleni. Tunasema poleni kwa pia watu wa Marsabit County ambaye kwa muda ambayo tumepata nafuu na uwaji imeisha, leo tunastukia hayo tena imetendeka. Tunasema wote poleni sana, na tunaomba serikali. Asubuhi nilipoamuka niliweza kupigia County Commissioner, County Police Commander, walisema wameelekea huko na tunatarajia watupatie majibu kamili ya mambo ambaye vile imetendeka huko kati ya Forole na Ildimtu, na viongozi pia wetu wengine wameweza kuelekea huko, Mheshimiwa Buke, Mheshimiwa Mbalo pia wameelekea huko na ataleta majibu mazuri. Yetu ni kusihi serikali kuchukua hatua kabambe ya kuhakikisha watu ambayo wamefanya maafa haya yamepatikana. Mambo mingi yanasemekana, hatujui ni kama wahalifu tu katika Kenya wameweza kufanya jambo hili, na pia kuna uvumi ambayo inaendelea ya kwamba OLF iko katika Kenya na serikali ya Ethiopia wakifuatilia haya mambo labda wameweza kuwa katika hii maafa, hatujui. Tunataka kuachia serikali wachukue hatua kabambe ya kuweza kujua ni kutoka nje watu wetu wameuawa ama ni kati tu ya jamii ambaye wakora wameweza kuleta haya, kuleta taharuki katika kaunti letu.
Leo tunahuzunika sisi wote kwa kaunti hii. Kwa muda kidogo tumepata usalama na leo tunaamkia mambo ambayo yanahuzunisha sana katika kaunti yetu. Ningependa kuchangia ya kwamba hata huko Sesi juzi askari walipigwa na askari wetu tu ambaye wako wanafanya kazi yao waliweza kupigwa, na kuna mama mpaka saa hii yuko hospitali ambaye anaitwa Amina Boru Tache from Sesi na anaendelea kupata nafuu huko Nairobi West. Na ningependa kuomba serikali iweze kuchukua hatua pia. Anona utakuta kwamba tumepata watu, tarakta imechomwa na pia gari ya pasta imepigwa risasi ikiwa ndani ya ploti yake, na mambo kama haya yanaendelea kufanyika katika kaunti yetu, na hatujui kwa nini mambo kama haya yanafanyika. Kwa leo tuna pia kuna shule ambayo inaitwa OMC huko Oda, kijana ya Mr. Lee pamoja na bibi yake wamechukuliwa, hatujui wamepelekwa wapi, hatujui ni kina nani wamechukua hawa. Ni jambo ambalo linahuzunisha sana. Hatuna furaha kama viongozi wa kaunti hii, na tungependa kuuliza serikali yetu waweze kuchukua hatua.
Ninastajabika sana kuona ya kwamba tuko na jeshi na tuko na border patrol ambaye hatujui kazi gani wanafanya, kwa sababu kama jambo kama hili linafanyika na ni watu wanapiga watu na wanarudi tena nchi jirani, kuna sheria kati yetu na kuna jeshi wanaishi pale hata hapo Forole, na hawangeweza kusaidia watu wetu ati kwa sababu wanangojea amri. Mimi kama kiongozi wa walio chache katika Marsabit, ningeomba ama ningewaambia kama hawezi kusaidia watu wetu, hakuna haja ya kukaa na sisi katika Moyale na hata Forole, kwa sababu hawezi kusaidia sisi wakati tuko na shida kama hiyo. Watu wetu wanapigwa, tuko na jeshi, tuko na askari, tuko na RDU, hawezi kusaidia watu wetu wakati kisa kama hicho kinatokea. Ningependa kuomba County Commissioner atueleze kinagaubaga kazi yao watu ni nini, kwa sababu kama hawezi kuleta usalama na hawezi kushika wale watu ambao wanafanya kitendo kama hicho na wako tu hapo, hawako mbali sana na kitendo ambacho kinafanyika kila wakati. Tunataka kujua kazi yao hasa wamekuja kufanya nini katika kaunti yetu, na kama hawezi saidia watu wetu waondoke, watuache vile tulikuwa hapo mbeleni.
Kono Bernard, Leader of Majority, Marsabit County Assembly. Mimi pia naungana na wenzangu tuma risala rambirambi kwa wale ambao wamepoteza wapendwa wao, na pia kusema pole wale ambao wameumia. Tunaombea Mungu apate nafuu. Nafikiri wale wameongea mbele yangu wamezungumza mingi maneno ya insecurity in Marsabit, sasa pande ya Moyale kwa sasa, kwa one month tumepata incidents mingi sana kutoka Moyale kuchimba dhahabu, kutoka sisi watu kupigwa, kutoka incident ya leo wale wamekuwa kina, it's too much. Actually, we can't understand why all that happens when the government has intelligence. So kulingana na sisi, serikali ya Kenya, intelligence yao, security department ndo wamezembea kwa kazi, because one incident leads to the other one. Hiyo mambo mheshimiwa anasema kuchoma trakta, watu kupigwa katika sesi, all that imefanya watu wa leo wauawe, na serikali wangekuwa na intelligence na wangeweza kuzuia. Kuna watu ambao wanakula pesa kwa sababu ya kulinda binadamu na mali yao yote. Sijui wanafanya kazi gani wakati wa Kenya kiasi hiyo kwa Marsabit County wanaumia. So tunahisi county commissioner kae na security team yake wajue wamekosea wapi, because for us the security team in Marsabit County kazi yao tu ni kurespond what happened. Kama vile wanasema, hatujui kama ni kweli, sio wakora kutoka Kenya na kutoka nchi nyingine. There are laws that govern that. There is no way nchi nyingine inakuja kuinvade another country. Tukuwa na jeshi wetu pale. They don't even need an order kama watu kweli wanatoka nje. They could have responded na hao watu wangekufa wengi kama hiyo. So tunasema pole kwa wale ambao wamepoteza maisha na tunahimiza security team wafanye kazi yao. Kenya saa hii tangu juzi wakati Gen Z wameanza kuandamana, kama unazembea kazi, cabinet wote wameenda nyumbani, hata hao kwenda nyumbani rahisi, so hawafanyi kazi.